Warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Quran, kipindi ambacho kinakujia katika channel hii wako Mudaris Burhan, tukiwa katika sehemu ya kwanza kabisa cha Ijue Qurani ambao ni Suratul Fatiha, kwa maana ya sura ya ufunguzi. Na sisi tunafungua kipindi hichi na sura ya ufunguzi almaarufu kama Suratul Fatiha. Na katika kipindi hichi sehemu kubwa na madhumuni ya kipindi hichi ni watu kuwakumbusha sehemu katika yale makosa ambayo yanafanyika, ima makosa makubwa na makosa madogo katika matamshi ya herufi za Qur'ani. Na hapa nitaanza kusoma huku nikielezea baadhi ya makosa na nikielezea usahihi wake kadri ambapo Allah Tabaraka wa Taala atapokuwa ameniwezesha. Twende sambamba, salia nasi kisha uweze kuelimika. Twende sambamba, salia nami Mudaris Burhani, tuingie mubashara katika Suratul Fatiha. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi, inaanza na a'u kwa aini. Watu wengi husema a'udhu na sio a'u, haitoi ile aini ya kwenye koromeo, kwenye hulqum, anasema a'udhu kwa kukusudia kwamba a'u. Kwa hiyo nasomwa a'udhu billahi badala ya kusema auzu bi, auzu, na sio zu, ni dhu. Kwa Kiswahili ni DHA au DHU, a'udhu. Kwa hiyo itaanza na isti'adha kuiweka sawa, kwa sababu vyote hivi ni vya muhimu. Japo inayolengwa hapa ni Suratul Fatiha, lakini lazima nianze na viambatanisha ambavyo ili uifikie Al-Fatiha lazima na vyenyewe uvianze. Kwa hiyo ninasomwa a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Shaita, shay, shay na sio she, sio shaitani, ni shaita, shaita na ni ta na sio ta. Shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na sio bismillahi rahmani rahim, sio bismillahi rahmani rahim. Na wengine husema bismillahi rahmani rahim. Ni makosa makubwa katika makosa ya kimatamshi, na makosa haya yanapelekea kubadilisha maana katika maana za Qur'ani. Kwa hiyo usahihi wake ni bismillahir rahmanir rahim, ile haisikike. Na unaweza kutumia neno bismi, unaweza kusema bismillahi rahmani rahim au kasema bismillahi rahmani rahim. Zote zipo sahihi na hujatoka katika maana na hujatoka katika matamshi ambayo ulikuwa ni sahihi. Naingia mubashara katika Suratul Fatiha na aya ya kwanza. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil alamin. Umeona? Alhamdu, sio alhamdu, sio alha, sio alhamdu, alha, alha, kwa maana ya kutoa kwenye koo, ile ha ina nyepesi. Rabbil alamin, na sio rabbil alamin, sio rabbil alamin kama wanavyoshukuru baadhi ya watu wakisema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa tunasoma hizi herufi ili kuweka mambo sawa, na lengo ni kujifunza na kuijua Qur'an kiusahihi. Naenda aya ya tatu. Katika baadhi ya misahafu ni aya ya pili, lakini katika msahafu huu tunachukulia kwamba bismillah ni aya ya kwanza, na hapa nimetoka aya ya pili naingia aya ya tatu, na bismillah ni aya kama aya zingine na ipo katika baadhi ya suwari. Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rahmanir Rahim. Umeisikia? Arrahman, Arrah, na so Arrahmani, so Rahmani, Rahmani. Ndugu mtazamaji, Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin.
Kuna wasomaji wengine wakubwa katika wasomi wa dunia pia huwa wanasema Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin. Zote ni sahihi. Ukisema Maliki yaumiddin au ukasema Maliki yaumiddin, kwa kuivuta ma na kuto kuivuta ma ipo sahihi, na ni katika aina ya usomaji, katika aina ya visomo. Kwa wanaosoma hivi wote wapo sambamba na hakuna ambaye amekosea. Kikubwa tu lazima mtu ajulishwe usomaji huu na usomaji huu viko sahihi, kumuondoa mtu kwenye wasiwasi. Tunaenda aya ya 4. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Inasomwa hivyo ihdina, ihdina, na sio ihdina. Kuna baadhi ya watu wanasemaga ihdina. Ukisema ihdina unabadilisha maana, unakosea kusoma. Ni kwa kishindo, sababu ukisema ihdina inakuwa tusifie, ihdina tuongoze. Kwa hiyo hapo tunatakiwa useme ihdina, ihdina siratal mustaqim, siratal mustaqim. Lakini ukisema sirata pia uko sahihi, ukisema sirata pia uko sahihi, ukisema sirata upo sahihi, ukitumia si upo sahihi, ukitumia swadi pia upo sahihi, zote zipo sambamba. Na wengine wanasemaga mustakim, sio mustakim, ni mustaqim. Unaweka kaf badala ya kaf, ile kafu nyepesi unaiondoa, unaweka kaf nzito. Ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim. Nadhani hapo umenipata. Tunaendelea aya ya 5. Siratal ladhina an'amta alaihim, siratal ladhina an'amta. Hapo kwa kuzingatia an'amta, so ana. Wanasema ni ana amta, ana amta. No, hiyo ni makosa, ni an, hakuna ana hapa. So ana mtu, sio ana auna, ni an i i, kama ulivyoona pale mwanzo. Sehemu ya pili, siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi. Zingatia na hapo ghairil maghdubi, na sio gairi kama wanavyosema baadhi ya wasomaji, na sio gairi, ni gho, inatokea huko gho, gho, ghainun, ghairil maghdu, na sio mauzubi, maghdubi, na sio mauzubi kama wanavyosema baadhi ya wasomaji. Alaihim wala dallin, inavutwa haraka 4 na kuendelea mpaka 5 6, inavutwa hiyo. Wala dallin, na sio wala zwa, wala zwa, no, ni wala dha. Na haya ni madhara ya kujifunza Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili. Kuna baadhi ya maandishi huwezi kuyaandika katika lugha ya Kiswahili, kama neno bwa, utaweka vikorokoto vingi, lakini itasoma zwa, si dwa, si nini, lakini ile bwa kama bwa huwezi kuipatia katika uandishi wa Kiswahili, na usomaji sahihi lazima urudi katika maandishi ya Kiarabu. Siku ya leo katika kipindi chetu cha Jifunze Qur'ani tutasimamia hapa. Wako Mudaris Burhani, endelea kusalia na kipindi cha Jifunze Qur'ani.